Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba majibu ya waziri anipe ufafanuzi kuhusiana na zoezi holela ambalo lilikuwa linafanywa na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao kulikuwa na ukanyagaji mkubwa wa sheria na katiba na uvunjaji mkubwa wa misingi ya sheria na katiba ya nchi yetu. Kwanza, ilivunja sheria ya mtoto ya mwaka 2009 fungu namba 158 ambayo kinazuia kupublish picha za watoto. Wote mtakuwa mashahidi, lile zoezi lilikuwa linaendeshwa kwa kamera. Pili, ilivunja katiba ya nchi. Ibara ya 16, Mheshimiwa Waziri, sina haja ya kuisoma, Mheshimiwa Waziri anaifahamu, ambayo inahusiana na faragha ya maisha ya mtu binafsi na familia yake. Tatu, zoezi halikushirikisha hata wizara. Tulishuhudia naibu waziri akitweet kuwa hapendi jinsi zoezi linavyoendelea. Na mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Haki za Binadamu hakihusishwa kabisa. Kwa mimi nilikuwa naomba ufafanuzi, bila hivyo nitashikia shilingi ya Mheshimiwa Waziri. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, maelezo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa nitoe maelezo yafuatayo. Swala la paternity, swala la nani ni baba wa mtoto ni muhimu kwa sababu mbalimbali. Moja ni swala la identity. Mtu angependa kumfahamu baba yake ni nani. Na swala hilo la mtoto baba yake ni nani limekuwa ni tatizo kubwa sana za nchi za magharibi, kwa sababu nchi za magharibi mtoto na mke ni commodity. Lakini kwa jamii nyingi sisi huku tulikuwa hatuhangaiki sana na swala la biological father, kwa sababu fatherhood is social and not biological. Lakini kwa sababu dunia tunaingiliana, ndio maana tumeanza sana kuhangaika na biological father. Kawaida fatherhood is social. Most of us in this house and in Tanzania, we are social fathers. We are fathers to our children because of socialization. Biologically, we are not 100% sure, and we should not trouble ourselves to know whether we are biological fathers of the kids we are taking care of or not. Lakini kwa sababu jamii inabadilika na inaingiliana sana, hilo limekuwa swala la msingi sasa, na limekuja hata pia na swala la DNA. Na sitaki kuingia huko, ndugu mwenyekiti, humu ndani wako wataalamu wa medicine wanafahamu hata DNA inategemea umetumia aina gani ya mashine na aina gani ya zile kemikali reagents, na zile maabara zinatofautiana, ziko zile za reference. Kwa hiyo ni kweli kabisa kumekuwa na sasa wimbi hilo la kutaka kujua biological father kwa minajili ya wengine identity, lakini pia kwa minajili ya chini ya sheria ili yule mtoto aweze kutunzwa. Na jukumu la watoto ambalo watu wengi hawafahamu, watoto essentially ni mali ya taifa. Taifa lina jukumu la kuhakikisha watoto wanalelewa vizuri. Kwa hiyo zoezi zima ambalo lilikuwa linaendelea na limekuwa linaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maoni yangu mimi limekuwa na msukumo huo. Na katika msukumo huo wa aina yoyote ile ya campaign inayofanyika katika jambo, campaign linakuwa na udharura, na kazi ya wale ambao wamepewa majukumu ya kusimamia sheria ile ni kutoa tahadhari. Na nimpongeze sana Waziri wa Afya, alizungumza mbele ya makamu wa rais kwamba jambo hili linahitaji faragha na vyombo vya habari vilieleza. Na nimshukuru sana naibu waziri wa afya Daktari anaitwa nani, ndugu Lile, nisikosee jina, na yeye alitweet kulieleza. Kwa hiyo lengo zima lilikuwa ni kuhakikisha kwamba zoezi hilo la campaign ambalo ningewashauri wa Tanzania tusipende sana kuiga mila na desturi za magharibi za kung'ang'ania kutaka kujua whether you are a biological father, badala yake tukubali kuwa social fathers ili pressure hiyo ipungue. Lakini tukiendelea kutaka biological fathers na kuendelea na kampeni za aina hii, Zina matatizo. Na nilisema tu kama mzaha, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema tu kama mzaha, ziko jamii ambazo ukifanya jambo hilo watakushangaa, kwa sababu jamii nyingi za Kiafrika hakuna mwanaume ambaye alikuwa anakuwa impotent. Na familia ikijua ni impotent itamwolea mke binamu yake ili siri ibaki ndani, na mara nyingi atapewa kazi ya kusafiri sana ili ndugu zake wamsaidie. Na watoto watakaozaliwa ni watoto wa ile familia na ile jamii. Kwa hiyo pamoja na maelezo haya yote, najua kabisa maafisa ustawi wa jamii walikuwepo na kadhalika. Ni jambo naiunga mkono, ni vizuri tumekuwa na kampeni, lakini ningewahamasisha Watanzania tusihangaike sana kufanya hivyo, kwa sababu mimi ndugu mwenyekiti, kama mshauri wa ndoa huko ninakoabudu, nimekuwa nawazuia watu kufanya DNA. Hivyo fikiria umefanya DNA na yule mtoto ametambulika ni wako, hivyo atakutazamaje baada ya hapo? Kwamba baba alimuona mama yangu ni kahaba, sio mwaminifu. Kwa sababu majibu sio lazima yawe sio wako. Sasa yamekuja ni wako, na yeye amejua wewe baba hukunipenda mimi, hukudhani mimi ni mwanao. Na mara nyingi niseme tu, Mwenyezi Mungu hata katika vitabu, Suleiman katika Biblia alikuwa mtoto wa nje ya ndoa na ndio Mungu alimbariki. Mara nyingi watoto wa aina hiyo ndio Mungu huwapa baraka. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, ningemuomba ndugu Mlinga anirejeshee shilingi yangu, na tutahakikisha kwamba kampeni hizi kwa kadri inavyoweza, kwa indhari iliyotolewa na waziri wa afya na indhari iliyotolewa na naibu waziri wa afya, yafanyike kwa faragha na kwa ukaribu.
Asante Mheshimiwa Mlinga, baada ya maelezo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri ametoa majibu mazuri, lakini naomba niseme kitu kimoja. Kwanza naomba ni declare interest, sijapelekwa kwa Makonda, siko kwenye list ile pale. Kwa hiyo naomba mnielewe. Naomba niseme kitu kimoja. Madhara, kwa sababu Makonda mimi ni rafiki yangu, tumeshamuita huku bungeni. Sawa? Damage ya hili. Kwanza hii sheria ya mtoto 158 kipengele D, ukiviolate faini yake ni milioni 3 hadi milioni 15. Wamama walioenda pale ni 17,000. 17,000 mara milioni 15 ni zaidi ya bilioni 225. Sasa kwa mfano wakaenda mahakamani, serikali itapata hasara kiasi gani? Hapo hatujapata bombadi ya tatu. Mbili, udhalilishaji wa mihimili mingine ya serikali. Kwa mfano pale wametajwa wabunge 47, wakati aliyefanya Mlinga, na Mlinga wakati anafanya pale hakufanya kwa koti la ubunge, nilifanya kwa mimi mwenyewe, mambo yangu mimi mwenyewe binafsi, lakini wametajwa wabunge. Kwa hiyo ni udhalilishaji wa mihimili mingine, itakoma lini? Nataka commitment ya serikali. Pia lile zoezi lilileta hamaki katika taifa letu, hata mbungeni kuna watu hawakukaa sawa lilipotajwa lile zoezi, litakoma lini? Sawa, nataka commitment ya serikali. Sina haja, nataka commitment ya serikali. Lini itakoma? Natoa hoja, bunge lijadili, sawa, serikali ijicommit lini itatoa.
Waheshimiwa wabunge, lakini mbona mmemhamasisha kutoa hoja? Alikuwa amekubali maelezo ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nachotaka commitment ya serikali. Tabia hii itakoma lini? Ndio maana nimetoa hoja.
Haya, tunaanza. Mheshimiwa Mlinga, Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu,
Musa Mbaruku.
Msukuma.
Matari.
Tuwe fair tu, wawili tu kwa hoja hii, wawili tu.
Umi na Msukuma.
Umi na Msukuma. Mlinga mtoa hoja.
Mulinga ni mtoa hoja. Mheshimiwa Msukuma.
Aonga onga.
Kasuku.
Musa Mbaruku.
Wanawake mbona uwapi?
Na nani Msabaha.
Tuchukue mwanamke.
Msabaha.
Mheshimiwa Msabaha. Sha. Wametosha.
Mwenyekiti Musa Mbaruku.
Hoja basi. After all. Haya. Mbaruk. Haya, tunaanza. Mheshimiwa Msabaha Mariam.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii hoja ni nyeti sana. Kwanza nataka nianze wale wanawake ambao waliokwenda kule waliolewa na nani? Alafu wanawake hawa wamekwenda kule wakasema wamezaa watoto, wengine ni watoto wakubwa. Tukaona viongozi ambao wametumikia serikali hii wanadhalilishwa, wanasema wale ni watoto wao. Alafu baadaye wanawake wale wale wakarudi kuja kukataa kama wao hawakusema wanaomba radhi. Sasa kitu kama hiki, wale viongozi wanaume ambao walizalilishwa, je, nyuso zao wataziweka wapi? Na jingine, wanawake hawa kama kweli wana haki madhubuti ya kutetea, kama mtoto unamtetea mtoto. Leo ni kwenda pale kwa Mheshimiwa Makonda, ukienda ukasema mtoto huyu kanizalisha fulani, kanizalisha fulani. Ile ni starehe yao wawili walivyofanya huko kitandani. Ilikuwa vipi mpaka wao unaenda kule? Sasa hawa wanawake wanachukuliwa hatua gani? Na wanachukuliwa hatua gani na huyu mkuu wa mkoa kwa kudhalilisha wanawake? Kwa hiyo mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Makonda achukuliwe hatua kwa sababu ni udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto na kwa akina mama, kwa sababu kuna wizara ambayo inadili na mambo hayo na ni kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano. Na huku pia tumeona viongozi.
Shaeleza.
Asante. Asante sana. Mheshimiwa Mbaruku.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Labda mimi Mheshimiwa niseme tu kwamba kwanza mambo haya ya kuwaita watu Dar es Salaam na kufanya DNA kwa watoto ni kuwaponzea hawa watoto. Kwa sababu kwa mfano leo katika vyombo vya habari walitangaza kwamba Bukoba kuna baba amewachinja watoto wawili mapacha wa miaka 4 na 5. Kwa mwanamume kuambiwa watoto sio wake au ametelekeza watoto inakuwa ni aibu. Sasa mimi niseme tu hili jambo la kuwaita akina mama waende na watoto, wengine walikwenda pale wakijua wanakwenda kufanya dili, labda watapata fedha, watalipwa fidia na kadhalika. Sasa hili Mheshimiwa Makonda lazima aangalie kwamba analofanya ni kosa. Amezungumza hapa Mlinga kwamba sheria ya mtoto imekiukwa. Sasa mimi naitaka serikali ione kwamba jambo hili likatazwe mara moja, na Makonda aonywe kwamba achukuliwe hatua za kisheria zinazohusu hili jambo hili likome. Watu wasidhalilishwe na asilete fitna kati ya kina baba na watoto, kwa sababu mtoto anapozaliwa kama anaishi vizuri na mama yake ataonyeshwa tu baba yake na atamjua, au anaweza kumtafuta hata yeye mwenyewe baba yake ni nani, lakini sio kuwaita watu katika mazingira yale. Ule ni udhalilishaji mkubwa.
Asante. Mheshimiwa Mchemba. Mwaine Mchemba.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi binafsi naitetea hoja hii. Kwa nini naitetea? Kwa sababu gani? Mpaka hivi leo wanaume 602 wamekubali. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti? Sasa hivi sheria yetu ya mwaka 1971 Inamruhusu mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa kulipwa shilingi 100. Kwa hiyo wakina mama wengi wamekwenda kwa uchungu, wanazalishwa anaachwa. Kwa hiyo sheria hii labda alichokosea ni kutoa hadharani, lakini mimi nasema kama mwanamke, acha nichukiwe, lakini ana haki ya kufanya hivi. Namuunga mkono.
Asante Mheshimiwa Bilago.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Mlinga. Huwa najiuliza mara nyingi sana, huyu Makonda anapata wapi huu ujasiri? Haya yanayofanyika ndani ya taifa hili ambayo hayajawahi kutokea tangu nchi hii imeumbwa, yanafanywa na Makonda na watu wanashangilia. Tutakuja kuleta matatizo hapa nchini. Imefikia hatua tunapigiwa simu huko, familia zinataka, ndoa zinataka kuvunjika, umetajwa na wewe umo na wewe umo. Yaani haya mambo gani haya tunayofanyiana na Makonda? Makonda chukuliwe hatua na bunge hili, amelidhalilisha. Anataja wabunge, anataja wabunge. Kama ana watu wake anawatafuta, aendelee kuwatafuta kimya kimya. Sasa baada ya Dar es Salaam mnakwenda kutafuta watoto hao mkoa gani mwingine mmepanga? Hii biashara ni hatari sana.
Asante. Asante.
Watu waanze kuishi bila kwa hofu tupu.
Asante sana Mheshimiwa Mwalimu Mulugo, asante. Mheshimiwa Msukuma.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi naipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa kazi nyingi inazofanya nzuri nzuri kabisa kwa 100%. Lakini naona tunakoelekea tunaenda kuwa na kutokuwa kabisa na wakuu wa mikoa, kwa sababu serikali na mawaziri na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu wanafanya kazi nzuri mpaka mikoani, mpaka inapelekea na wakuu wa mikoa wanakosa kazi, wanaanza kushughulika na hizi kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka kujua tu ni swala la uelewa kwamba wako watu tunawafahamu hawajapata bahati ya kupata mtoto. Yaani baba na mama imeshindikana kupata mtoto, wakaenda kupandikizwa watoto, ikashindikana kwa sababu pia pengine mayai yanafanana. Nisikilize vizuri. Sasa baada ya kushindikana, ikabidi mmoja kati yao ambaye ni mama akanunue mayai yanayouzwa hospitali, akapandikizwa, akabeba mimba. Sasa huyu mtoto atakapozaliwa naye ataitwa pale ili baba yake aje amtunze.
Asante. Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa ufafanuzi kuwa zoezi ambalo limeendeshwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama alivyosema Waziri wa Katiba na Sheria lilikuwa ni zoezi halali kwa sababu sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inatoa mamlaka kwa kamishna wa ustawi wa jamii kusimamia masuala yote ya matunzo na malezi ya mtoto. Lakini sheria imekasimu madaraka kwa maafisa ustawi wa jamii wa halmashauri na mikoa ambao wako ndani ya mkoa wa Mheshimiwa RC Makonda. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wito zoezi lile liliendeshwa na maafisa ustawi wa jamii. Kasoro iliyojitokeza ilikuwa ni suala la faragha, hasa kulinda haki ya mtoto. Naomba mnisikilize. Nisikilizeni Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wabunge wanisikilize.
Waheshimiwa wabunge,
Baada ya kutoa tahadhari ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa tahadhari ile, sasa hivi tumeona zoezi lile likiendeshwa bila Kuwa expose watoto. Tumeona mpaka magazeti wakifunga sura za watoto. Kwa hiyo kwa kiasi fulani zoezi lile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni halali, lakini tunataka kukiri kwamba wananchi bado wana changamoto ya uelewa wa kupeleka mashauri ya matunzo ya watoto, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya mtoto wanatakiwa kwenda kwa maafisa ustawi wa jamii. Alichofanya Mheshimiwa Makonda kama alivyosema waziri ni kampeni ya kuwahamasisha wanawake waende. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba mwanangu Mheshimiwa Mlinga arudishe shilingi kwa sababu zoezi lile limefanyiwa marekebisho baada ya sisi wizara kutoa maoni na ushauri wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichofurahi wabunge wamelijadili na serikali imeona kwa namna gani waheshimiwa wabunge ambao ni watetezi wananchi wamelipokea lile zoezi. Kwa hiyo mimi narudisha shilingi yangu, lakini message imefika na naomba commitment ya serikali masuala haya yasirudie tena katika nchi yetu. Asante sana.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.